Leo ilikuwa ni siku ya darasa, tunafanya kila siku Jumamosi kwenye program yetu ya mentorship program ambayo tunaifanya kila mwaka. Kunakuwa kuna wanafunzi ambao ni wafanyabiashara wanajiunga kwenye programu yetu ili kupata masomo ya kiutendaji, masomo ya kiufanisi, kuboresha masoko yao na kadhalika. Lakini sasa leo badala ya kusoma tukasema tuchukuane na wanafunzi, kwa sababu kwenye kujifunza biashara tunajifunza pia kwenye kutoa, kuangalia wengine. So leo tumekuja kwenye kituo kinaitwa Maunga Orphanage Center, kiko hapa Bunju B, Dar es Salaam, ambako tumekuja kushiriki chakula na watoto yatima hapa, viongozi wao kuwatia moyo wanavyowasaidia watoto, lakini pia sio kushiriki tu chakula, kuwaletea mahitaji madogo madogo ambayo tumeweza kuyagusa. Sisi ni wafanyabiashara tofauti tofauti na tukiongozwa na Duka Huru team tumeleta hii safari nzima kuja mpaka huku ili kutoa misaada. Kama unavyoona nyuma yangu hapo, tunawaandalia chakula sisi wenyewe, tunapika nao, tutakula nao, alafu baadaye tutawakabidhi mahitaji ambao wamehitaji, lakini pia tutawapa pia na posho kidogo kwa sababu ya kununua umeme na mahitaji mengine madogo madogo. Hii hatufanyi kwa sababu labda uwezo ni mkubwa, hapana. Tunafanya kama kujikumbusha kwamba sisi ni sehemu ya jamii, lakini pia kuwakumbusha wafanyabiashara kwamba hata kama wanafanya biashara wanapata, lakini nao wajue kwamba kuna wengine ambao hawana mahitaji madogo madogo, basic needs, kama tu chakula, dawa mswaki asubuhi, chumvi hamna. Kwa hiyo kama wafanyabiashara tuwafundishe pia, sio kuuza tu na kupata wateja, lakini pia kuwakumbuka wengine wenye mahitaji. Mimi nimekuja na timu yangu nzima ya Duka Huru, lakini pia tumekuja na wafanyabiashara kadhaa wa kadhaa. Tuna Focus Jewels, tuna Leimar ya Dar es Salaam, tuna Best Price Kariakoo, tuna Vovo ambao ni mini trek company wanafanya tour. Tuna Mwalimu Angela Afya Life, tunaye Lalapo Furniture ambaye ni Emil Furniture pia. Tumekuja na wanafunzi wengi wengi wengi, lakini pia kwa niaba ya mentee program nzima ya Duka Huru tunashukuru kwa mapokezi katika kituo hichi, lakini pia tunashukuru kwa kupokea mahitaji ambao walikuwa wamehitaji tukawaletea. Na wewe pia kama unaweza kuguswa, saidia wadogo. Kama ni mfanyabiashara, kama unajitafuta, kuna ambao wana mahitaji, waangalie pia wadogo. Matukio mengine tutakuwekea matukio, endelee kuangalia nini kinaendelea. Wafanyabiashara leo wanapika, kwa hiyo wanapika, unaona watu wanapiga, huyu ni Motech huyo anapika anakatakata nyama. Ni vitu ambavyo ni rare kuviona, lakini leo tunamuona Mo anapika na Focus. Leo kaachana na kabisa na Jules, leo anapambana na kutengeneza marinations, na huyo ndo Mwalimu Angelo, ndo director mzima wa swala la chakula, maandalizi, kwa sababu tumesema watoto kuja kuwatengenezea wanga wanga wanga, na yeye anafundisha afya, angeonekana mwalimu wa hovyo. Kwa akasema leo aje awafundishe watoto pia kula, hata kama ni kula, lakini kuna swala la afya la kuzingatia. Kwa hiyo katika mafunzo mojawapo ni katika hichi kitendo, kwa sababu kawashirikisha pia watoto kwenye maandalizi na hivyo.
Umewapa menu. Menu umewapa.
Menyu sijawapa. Nadhani nyama choma, saladi, mboga za majani.
Nyama choma, saladi, mboga za majani. Kwa sahani inakuwa ina nusu mboga za majani, nusu, yani nusu robo cabbage, nusu cabbage, nusu mboga za majani ambayo inakuwa ndio nusu sasa.
Okay.